Bwana, yapo maswali mengi sana yamejitokeza mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko katika wizara mbalimbali tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kikatiba, Mheshimiwa Rais yuko sahihi. Ibara ya 36 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa Rais pamoja na mambo mengine kuanzisha na kufuta nafasi za madaraka ya namna mbalimbali katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasomeka ibara ya 36 moja, bila ya kuathiri masharti mengineyo yaliyomo katika katiba hii na ya sheria nyingine yoyote, Rais atakuwa na mamlaka ya kuanzisha na kufuta nafasi za madaraka ya namna mbalimbali katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mbili, Rais atakuwa na madaraka ya kuteua watu na kushika nafasi za madaraka ya viongozi wanaowajibika kuweka sera za idara na taasisi za serikali na watendaji wakuu wanaowajibika kusimamia utekelezaji wa sera za idara na taasisi hizo katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, nafasi ambazo zimetajwa katika katiba hii au katika sheria mbalimbali zilizotungwa na Bunge kwamba zitajazwa kwa uteuzi unaofanywa na Rais. Tatu, bila ya kuathiri masharti ya ibara ndogo ya pili, masharti mengineyo yaliyomo katika katiba hii na ya sheria yoyote inayohusika, mamlaka ya kuwateua watu wengine wote wasiokuwa viongozi wala watendaji wakuu kushika nafasi za madaraka katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, na pia mamlaka ya kuwapandisha vyeo watu hao, kuwaondoa katika madaraka, kuwafukuza kazi na mamlaka ya kudhibiti nidhamu ya watu waliokabidhiwa madaraka yatakuwa mikononi mwa tume za utumishi na mamlaka mengineyo yaliyotajwa na kupewa madaraka kuhusu nafasi za madaraka kwa mujibu wa katiba hii au kwa mujibu wa sheria yoyote inayohusika. Nne, masharti ya ibara ndogo ya pili na ya tatu hayatahesabiwa kuwa yanamzuia rais kuchukua hatua za kudhibiti nidhamu ya watumishi na utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Wengi walikuwa na maswali na huo ni ufafanuzi namna sheria ilivyo na mamlaka ya rais. Mimi ni John Walter.